Ele jeunesse generation tole nao yalocha abole miyomo byangana byatoma twabola na cheto brand chishi omo na omo byatoma twamona bya mbesi bya cheto ache na mona miyomo bibochi mwakole chamucha ole nole miyomo.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Ni aje, ni vipi mwanafamilia wa Sadi TV, niite entertainment reporter Blue Boy Action, na kama unavyoona leo kwenye screen zetu za Sadi TV nikusogezea moja kati ya legend wa muziki hapa nyumbani kwetu kwa upande wa hip hop. Nimeona sio ambacho tuweze kuishi naye kwa siku ya leo, kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Kama unavyojua, unamjua KD Mnyama, sio mtu mgeni sana kwenye macho yako, kwa sababu ashafanya kazi ya muziki miaka nenda na kwenda hapa kwetu nyumbani. Subscribe, like, comment is the first one kila day kupata update zetu at boy at boy. Kwenye mic ni Blue Boy Action, ben camera niko na director M. Kama unavyomuona mazingira ambayo tumemkuta, tunaenda kufahamu je, hapa anafanya kitu gani. Niachie muda wako na ripota wako wa Inti Blue Boy Action, naenda kupiga story na my big brother KD Mnyama. Kaka, inakuaje?
Poa poa.
Kama kawa.
Sana tu.
Mnyamwezi.
Nashukuru Mungu mambo yanaenda
ile ile
sana.
Siku ya leo umeamkaje kwako?
Kama unavyoniona niko kwenye harakati za kupambana. Kama nilivyowaambia bana, hichi ni kipindi cha kujitafutia. Kwa umenikuta shambani kwangu hapa na palilia. Hata mwezi wa 7 nipate viazi. Umenyama tu.
Kwa hiyo tuseme kwamba wimbo ulikuwa na uhalisia ndani yake.
Huu wimbo huu sijamwimbia mtu, ila uhalisia wake ni huu hapa. Naweza nikawa niko na wewe kiurafiki, lakini ikatokea sina kazi. Kila siku nakuja kukuombaomba wewe. Unaweza ukashindwa kuniambilia, lakini una rafiki yako mwingine ambaye yuko pembeni kule, unaweza ukaenda kumwambia kwamba yule mtu kila siku anakuja kuniombaomba nini na nini, kwa hiyo unakuwa kama unanifanyia unafiki fulani. Huku unanipa, kule unaenda kunisema. Au unaweza usinipe, kule ukaenda kunisema hivyo hivyo. Kwa hiyo zile dharau kule kusemwa, kule kuepuka kusemwa na watu kwamba ule atakolonda, ule afanyagi hivi. Nikaona niimbe hivi. Kwa sababu ni kitu ambacho nakiona kipo. Kinawapitia watu wengi.
Tuseme kwamba ile ngoma ulivyoiimba yani ni kama funzo kwa watu fulani.
Nawaonesha ni funzo, alafu ni kitu ambacho kipo. Wenyewe wanajua, waliposikia tu wimbo wakasema kwamba huyu jamaa ameimba kitu ambacho kipo.
Na hiyo situation kwako ishakutokea au?
Mimi sikumbuki, lakini nahisi kama ishanitokea.
Ilikuwa ni kipindi gani hicho unakuwa na mtu unataka kumuomba lakini naye anakuwa ana mtu wake wa kwenda kumwambia kwamba mbona jamaa kila siku anakuja kwangu?
Sio tu kuomba. Kwa hiyo nimesemea hiyo kauli ya kuomba kwa sababu ni hivyo. Lakini ni vitu vingi mtu ambavyo anaweza kukufanyia unafiki. Mimi sikumbuki, ndo kama nilivyokuambia sikumbuki kama ni lini. Lakini nahisi kama ishanitokea hivyo. Nimeomba au sijaomba, toka nifanyia kwenye mambo mengine tu inawezekana.
Mimi nitakuita KD Mnyama kutokea Grand Music. Sijui sasa hivi mpo wangapi? Kwa sababu sielewi, unaweza kumuona leo akafanya na huyu Grand Music, kesho na huyu. Hii hapa kwanza imekaje?
Hivi sasa tuko watatu. Tulikuwa watatu kabla, yule mwingine alitoka kwa sababu alikuwa ni Mrundi. Alitoka kwa hiari akawa ameenda kwao. Sasa hivi nimechukua mwingine ndio uliomuona kwenye huo wimbo wa Tumangolo Ndachito.
Okay. IDs ukiangalia kila mtu amekuwa akiongea kwa mtaani kwamba ile ni ujumbe. Umebeba ujumbe ndani yake. Unaweza kutuambia ni vitu gani ambavyo vilisababisha ufanye vile? Ulitaka kufundisha watu au kuna mtu fulani alikupa idea akasema kwamba mimi napitia situation kama hii inabidi tufanye kitu kama hichi?
Hakuna mtu aliniambia kwamba anapitia vile. Ni kutokana na ninavyoona. Ni vitu ambavyo naviona. Mle ndani nizungumzia vya mbese. Wadada zetu wanajitupa utupu kwa sababu ya nini? Ya hela za bure. Mimi siwezi nikakutumia dola 10 mpaka unionyeshe. Unaonyesha. Mwisho wa siku unakuja kuaibika. Ndio maana nimesema vile tutafute vya kwetu. Ingekuwa kwamba natafuta kwa jasho langu mimi. Vile vya mbese nisingeviona mtandaoni. Wewe utupu kama vya mbese wa watu. Utupu. Usingeviona mtandaoni. Kwa hiyo ni vitu ambavyo naviona.
Nimekutana na DM za watu wengi, watu wengi wamekuwa wakiongea kwamba hata nilivyo share kale ka kipande chako, watu wamesema kwamba umechizika sasa hivi, umechizika na mashairi. Tuseme hapo na ukweli au?
Kuchizika na mashairi hiyo inawezekana kwa sababu nilivyokuwa nyuma na sasa kidogo kuna utofauti fulani. Kwa muda wote nakuwa natamani kuchana chana tu hivi na hivi mambo kama na hayo.
Kwa hiyo tuseme kwamba umechizika kweli na mashairi.
Sio kuchizika. Unajua sifa za mbembe ndo zinakuaga. Wale mwana ale mshile. Wale mwana vino na vino. Kwa hiyo inaonekana wanavyoona ndio hivyo.
Kwa hiyo mimi nataka basi tuchizike wote kwa pamoja hapa leo, utupigie ile verse. Kwa sababu ile verse ni kali ya Mungu. Yaani kila mtu ambaye amesikia amesema kwamba verse ni kali. Nataka tuchizike sisi wote hapa tuipige kidogo.
Ele jeunesse generation tole na oya locha abole miyomo. Byangana bya toma twabola na cheto brand tishi omo na omo. Bya toma tomona bya mbesi bya cheto ache na mona miyomo. Bibochi mwakole chamucha ole nole miyomo. Byangana bibyo byangana bya toma tomo nebo besi bwa mamadi. Byangana bya toma tato focus ilonda tochi. Byangana bibyo byangana bya toma nile blacklist KD. Byangana bya lusha lobolo ni toma tona kwa na bwana bochichi. Tabibi bya pesa na gadi ni bona loka mbonde enjange ni lokolole. Nisona shike atundula nyata na bopamba nesa mbona chwela. Nala mile na keshika na engo chini shimo pata chini so wela. Ona manye moda tamo pokela simu. Gizi na kende boshete imo. Yaksido tate chane namba cha simu. Mwenjakalo bebe nushile na imo. Ndio hivyo ujumbe ambao niliwaambia watu.
Umetisha sana, hongera kwanza.
Ndio, asante bwana.
Una kitu cha kuambia mashabiki zako labda?
Cha kuambia mashabiki, kwa sababu naona kuna watu wanatumia tumia maujumbe. Oh, si umeamua kutuimbia hivyo. Sitaki shida.
Okay.
Sitaki uniambie oh nimekosa MB. Oh naumwa nini. Natakiwa upambane huko huko. Niwakumbushe tu ni wimbo kama mwingine, na nimependa kufanya hivi kutokana na vitu ambavyo naona kwenye jamii yetu hii. Sio huku tu, mpaka Ulaya vipo. Kwa hata Ulaya unaweza ukawa unafanyiwa hivyo hivyo huko. Wote mnaela lakini mnafanyiana vigiso ambavyo unaona mtu anakudharau. Ni hivyo tu.
Kwa hiyo tuseme kwa kina Emoda ndo watu ambao wamekupiga mkola kwamba utaonaga hata kutumia hela ya vocha.
Hapana. Ukija kuangalia wimbo kama alivyoanza KNP. Ni kama anaongea na familia ya mtu. Ya mtu. Huu wimbo umezungumzia hivi. Kwa mfano mimi na wewe tulikuwa ni marafiki. Kipindi tunaishi tulikuwa tunahaso wote. Mungu akakujalia ukatoka ukaenda huko Mamtoni.
Kwa kina Emoda.
Ehe, mwisho wa siku sasa.
Lakini ni hao ndio ulitaka kuwa point.
Hivyo hivyo sio wenyewe wako huko, lakini mimi sikuwa nao karibu na nakupa kama mfano tu. Mwisho wa siku kwa umeenda huko. Ulivyoenda tu mwanangu huko nikawa ninajipata. Kidogo naniona nimependeza. Oh, kidogo naona KD yako na hivyo kama hivyo. Sasa ndugu zako wewe unakuwa hawatumii hela. Huko huko unapata hela lakini hawatumii, wanahangaika. Akija kuangalia huyu ndio jamaa alikuwa karibu na ndugu na nani na ndugu yetu. Mbona kama anapendeza. Inaonekana yeye ndo anakula hela za fulani.
Za fulani.
Za fulani. Tomchange. Oh, umeroga ndugu yetu, ndio bwana ukisikia hapa nimesema na iso unashike atundula nyata na bopamba nesa mbo yawa. Kwa mimi na ndugu yenu ni urafiki umeisha. Mimi sili hela zake bwana. Natakiwa muongee naye huko muangalie jinsi gani mtaeleweshana watumie hela, lakini mimi sili hela zake. Kama anavyowaima nyinyi ndo anavyoniima.
Hata kwangu hapokeagi simu.
Hivyo hivyo.
Ndio kitu ambacho nilitaka kumaanisha. Hongera sana kaka.
Ndio hivyo kwa nikawa naielezea familia hivyo bwana, msinifikirie vibaya. Ndio nikawaambia sasa kutokana na hivi sasa ni njilo ndabyana, yani ni mulonda byena.
Ndio kama hivi ambavyo tumekukuta leo.
Hivi. Yaani hapa fungo la 1000 moja viazi hapa unyama tu.
Unyama sana. Nimependa sana kakaangu kwa muda wako.
Asante baba.
Nimependa.
Ila mimi ndo msemaji wao. Kwa sababu unajua hapa kempu
Yaani ndo msemaji wa wale wote ambao wanasema kwamba wanakula pesa za watu fulani.
Sio msemaji tu wao, mimi ni msemaji wa watu wote hapa kempu kwa sababu kuna mambo mengi yanatutokea. Tunashindwa kuyafikisha sehemu husika kutokana na hali ambayo tuko nayo hapa. Sasa hivi kuanzia leo nawaambia kwamba KD mimi ndo msemaji wao na watakuja kunielewa soon.
Kwa hiyo hata mtu akiwa na shida ya kufikisha ujumbe kwa mtu fulani akutafuta.
Nitafuta huo ujumbe utafika haraka sana.
Yaani hakuna kuogopa mtu yeyote.
Nitaogopa nani? Nimeanza hivi. Nimewaambia hawa wanaojihisi kwamba ni wenyewe, na ukijihisi kwamba nimekuimbia wewe, ujue ndo wewe hivyo. Alafu kuna ujumbe mwingine unafuata. Na kila siku nitakuwa ni hivyo yani. Nitakuwa mtu wa ujumbe. Yani tuseme kiufupi mimi ndo mwanaharakati wenu hapa camp.
Yani tuseme Mwanaharakati.
KD Mnyama mwanaharakati. Mwanaharakati.
Tuseme kwamba tumeanza na maharakati.
Tumeanza na harakati. Hakuna wimbo wa mapenzi, hakuna nini, kwa sababu mimi na mapenzi wapi na wapi. Ushawahi kuona mchumba wangu?
Naona kama unaanza kupanda level, kupanda za juu kule.
Sio level.
Labda.
Inatakiwa muda unavyoenda mtu unabadilika. Nyuma niliimba imba sana, sijui tukimbie nyoka nini na kupenda nini, achana na hivyo. Sasa hivi nataka Tu tunaimba watu wanatuelewa, tunafikisha kitu sehemu fulani. Hatujali kama kitatukosti vipi, lakini kwanza ujumbe ufike. Ule mtu hata kama atasema nimemtukana, nimefanya nini, lakini ajue kwamba KD Nimemshika, lakini mtu amesema ukweli.
Unataka uwe kama Nay anaimba.
Hivyo.
Unataka uwe kama Nay au?
Hivyo hivyo tu baba. Inatakiwa muandae hela, kwa sababu mmenichangia hata kimilioni 2-3 pale KD akifanya kwake. Narudi kwetu.
Haraka kwenda kutoa.
Ndio hivyo, sio kunitoa. Natakiwa nikifanya tu hivyo na nitoke kempo niende zangu. Lakini ni mwanaharakati.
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 Mwanaharakati akimbii sasa.
Anakimbia, si Roma alikimbia baba.
Okay.
Ila tutaangalia, nitatafuta mwanasheria. Natakiwa niwe na mwanasheria.
Okay.
Kwa hivyo nimejitolea kwa mwanaharakati, natakiwa niwe na mwanasheria hapo. Nikifanya jambo tunajua tunalisave vipi hilo jambo, lakini sio kwa ubaya. Kwa tunafikisha tu ujumbe, tunataka tutengenezane. Sehemu ile ambayo tunaona ni mbaya, tulikuwa tunataka tuwe hivi, tunaelekezana tu hivyo. Sasa kule kwenye kukutengeneza, ukija kuona kwamba nimekusema vibaya, kwamba nakutukana na kudhalilisha, ni wewe sasa, lakini mimi najua wana nataka tutengeneze. Sasa tutatengeneza kwa njia ya ujumbe wa wimbo. Kwa sababu kukufikia we kiongozi. Kwa sababu kuna mambo inatakiwa tutengeneze, ambaye anatakiwa tutengeneze atuweke sawa ni kiongozi. Sasa ili kumfikia sitoweza, inatakiwa wimbo.
Kumfikia kiongozi
Kwa sababu kwa mitaani mitaani huwa unaweza ukafika wimbo kwa mtu wa karibu naye akamplayia hivyo hivyo hivyo.
Na hisi mpaka sasa hivi ujumbe utakuwa umewafikia mashabiki zako.
Ushafika kwanza wa kusema, bado nyimbo.
Bado nyimbo.
Na mimi ndo msemaji wao.
Tukifika ngoma ya pili na hisi wataamini kabisa wewe ni msemaji.
Ya tatu.
Ya tatu.
Sababu hapa nina nyimbo ambao nimeiandaa ni ya nani? Ya kabila langu mimi, kama nimesifia sifia si watoto wazuri wenye wa kabila langu mimi.
Kwa hiyo tuseme sasa hivi hata mtu akikutafuta mfanye kazi kama amtoimbia harakati au utafanya naye?
Nitafanya, lakini kwa upande wangu kazi zangu mimi nitakuwa nimeegemea humo. Mtu akija na mapenzi, akija na kupenda, akija na shida, hivyo tu.
Sawa.
Lakini kwa upande wangu kazi zote zitakuwa ni hizo.
Okay. Asante sana kaka.
Nakubali wako.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Show, alikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho. Nilikuwa napiga story na KD Mnyama. Tumeongea machache mengi kuhusiana na kile ambacho mwanafamilia wetu tamani kukisikia kutoka kwake. Amesema kwamba yeye ndio mwanaharakati kuanzia leo mpaka kwenda. Na wale ambao aliwaimba kwenye ngoma yake, kama ulijisikia vibaya hakutaka kumaanisha, na kama ulijisikia vibaya basi ni wewe. Lakini amesema kwamba kuanzia leo na kuendelea sasa hivi atakuwa anaimba tu nyimbo za harakati, na amesema kwamba vijana tutafute hela. Subscribe, like, comment the first one kila day kupata update zetu. Atupoi atuboi. Kwenye mic ni Blue Boy Akishua KSB, behind camera niko na director M.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.